Was sleeping in the temple.
Kijana mdogo alikuwa amekaa kwenye hekalu.
God the Holy Spirit visited him.
Na Mungu Roho Mtakatifu akamjia.
Samuel, Samuel, Samuel.
Akamuita Samueli, Samueli.
Then Samuel answered, "Yes, here I am."
Samueli akaitika, ndiyo niko hapa Bwana.
He walked to Eli.
Akaenda kwa Eli.
Eli told him, "No, I've not called you."
Eli akamwambia mimi sijakuita.
He went back to sleep.
Akaenda tena kulala.
The anointer, the Holy Spirit came back.
Mpakaji mafuta Roho Mtakatifu akarudi tena.
Samuel, Samuel, Samuel.
Akamuita Samueli, Samueli, Samueli.
He went to Eli.
Akaenda tena kwa Eli.
"Papa, here I am.
Akamwambia baba, nimekuja.
Just say whatever you want."
Niambie chenye unataka.
Papa said, "No, not me.
Eli akamwambia hapana, sio mimi nimekuita.
Young boy, go and sleep."
Wenda ukalale tena kijana.
The third time, Samuel, Samuel, Samuel.
Mara ya tatu, Samueli, Samueli, Samueli.
The anointer was looking for Samuel.
Mpakaji mafuta alikuwa anamtafuta Samueli.
I pray that today may the Holy Spirit look for you.
Naomba ya kwamba leo acha Roho Mtakatifu akakutafute.
May the anointer look for you.
Acha mpaka mafuta akakutafute.
Wherever you are and wherever you stay, may the Holy Spirit look for you.
Mahali popote ulipo na mahali utatembea, Roho Mtakatifu akakutafute.
That very night,
Usiku huo huo
Samuel was anointed in the Holy Spirit.
Samueli akapakwa na Roho Mtakatifu akajazwa.
Every prophecy from Samuel came to pass.
Kila unabii kutoka kwa Samueli ulikuja kutimia.
May you be anointed by the Holy Spirit.
Nawe upakwa na Roho Mtakatifu.
Pastor Ezekiel, I want to know him. You will know him today.
Mchungaji Ezekiel, nataka kujua. Nataka kukujua.
But some of you, you must be delivered first.
Lakini wengine wenu lazima kwanza mkombolewe.
Because the spirit in you is not the Holy Spirit.
Kwa maana roho aliyo ndani yako sio Roho Mtakatifu.
That spirit will be under attack right now.
Huyo roho atakamatwa sasa hivi.
The book of Ezekiel chapter number 36,
Kitabu cha Ezekieli 36
verse number 27, if I'm not wrong.
mstari wa 27 kama sijakosea.
The Bible says, "And I will send my spirit upon you
Biblia inasema, na nitatuma roho wangu ndani yako,
and command you to obey me."
na atakuagiza kunisikiliza na kunitii.
Without that spirit,
Bila roho huyo
you cannot understand the will of God.
hauwezi elewa mapenzi ya Mungu.
You cannot understand the Bible minus the Holy Spirit.
Hauwezi.